Do tatoa do ya kufanya nini, ya kufanya shopping. Maybe 400K, 400K should be enough for baby shopping. Ni crib, car seats, stroller, nguo za mtoto, diapers za maybe one year, nini tena inahitajika, hizo nini, hygiene stuff. Yeah, that's all. Like 400K should be more than enough for the baby shopping. 400K should be enough. So hiyo nitampea huko akifika huko 6 7 months. Tukichua chenda kwanza. Na I feel strongly atakuwa ni boy, but hopefully next appointment tutachua chenda, then nianze mlipia house help. Hapana, siwezi mlipia house help kwa sababu house help wake ni beshte yake, so siwezi na ingekuwa ni she's not pregnant. Ako pregnant, imagine. Yeah, well, you can believe what you believe. Me, I'm telling you what I know. I'm telling you what I know. You believe what you believe. You believe what you believe and I will tell you what I know. Okay, kama yuko pregnant basi mbona mnaongea juu yake eti nimpe eti alitoa mimba? Mlimuona akitoa? Ujaribu kutoa mtoto wa Samiri utakufa vibaya. Ujaribu kutoa mtoto wa Samiri utakufa vibaya. Usijaribu. Don't try that. Kuna mwenye alijaribingi 1946. Hata sasa sijaambiwa kama baada yako ama alikufanga. Kuna mwenye alijaribu kutoa mimba yangu 1946. Sijaambiwa kama ako poa ama alikufanga. Hey, usijaribu ya.
Oh my goodness. Congratulations, Hannah Benta. Guys, hakuna mtu aliamini.
Pekee kote duniani ambayo kila mtu ni wazimu.
Captain Sammir peke yake ndiye alisema ako na mimba.
Kwani
Lakini sisi hao wote wengine hatukuamini. Ni ile Hannah Benta alienda kwa show ya this guy mwenye anaitwa Oga Obinna. Sema kuwa yuko pregnant, akaonyeshana ile kitu ya mimba yenye alipimanga, lakini hakuna mtu aliamini. Kila mtu alifikiria ni mchezo cause guys, Hannah Benta na Captain Sammir yani wamekuwa na skado mingi sana. Kuna mpaka ile skado ya kunyonga ati Hannah Benta nani Captain Sammir alimrecord Hannah Benta akinyonga alafu akaiachilia kwa mtandao. So kumekuwa na skando mingi. Sasa kukuja kusikia ati Hannah Benta ako na mimba ya Captain Sammir, hakuna mtu aliamini. And Hannah Benta akipata ile mimba before Captain Sammir akuje Kenya, walikuwa wamekosana. Kila mtu anajua walikuwa wamekosana. Sasa venye alikuja huku akakuwa ana date msichana mwingine anaitwa Sabrina. Sasa ule msichana Sabrina, Captain Sammir akamwambia mimi nataka kumuona Hannah Benta. Okay? And let me tell you guys, mimi kuna kitu nafikiria. Kuna kitu nafikiria. So, hey, so alikuwa na ana date Captain Sammir alikuwa na date Sabrina. That time venye alikuja hapa Kenya akamwambia Hannah Benta kuwa akamwambia Sabrina kuwa anataka kumwona Hannah Benta. Venye Hannah Benta sasa alienda mahali Captain Sammir alikuwa, alienda pale through kupigiwa simu na Sabrina. Sasa ule girlfriend ama dem mwenye Captain Sammir alikuwa na date. So venye alienda pale, si ndio waka fall in love na ule Sabrina yuko pale. So Captain Sammir akakuwa analala na wao wakiwa wangapi? Wawili. And guess what guys? Walikosana after sasa kulala Captain Sammir kulala nao wakiwa wawili. Actually nasikianga kuna msichana mwingine alikuwa watatu, walikuwa wanalala na Captain Sammir wakiwa wasichana watatu. Okay? So after Captain Sammir kuondoka akaenda majuu, wakakosana na Sabrina na wakakosana na Hannah Benta. Guys, the funny thing ni ati saa hizi Sabrina ako na mimba. And another funny thing ni ati Sabrina na Hannah Benta wote wako na mimba. Hehe. Sasa mimba ya Sabrina ya Hannah Benta inajulikana ni ya Captain Sammir cause yeye alisema, lakini ya Sabrina hakuna mtu anajua ni ya nani cause Sabrina that time ukweli walilala na Captain Sammir, but venye walikosana aliluka kwa kijana mwingine hapo anakuanga comedian pale TikTok. Saizi anakuanga na huyo kijana. Sasa watu wako like hii mimba ni ya nani? But kuna uwezekano mkubwa ile mimba ni ya Captain Sammir. So wote wawili wakizaa the same time tutajua kuwa zile mimba zote mbili ni za Captain Sammir. Na let me tell you guys, Huyu Captain Sammir amekuwa akimtroll Hannah Benta mpaka akasema anataka ama angetaka Hannah Benta akufe akizaa mtoto. Acheni tu niwaekee hizo records zote cause niko nazo hapa, nisiongee sana. Pia nyinyi msikie venye this guy Captain Sammir amekuwa akimtakia Hannah Benta vibaya, lakini akasema anaomba Mungu huyo mtoto asikufe, lakini Hannah Benta yeye mwenyewe akufe. Acheni niwaekee hiyo udaku yote hapo, pia nanyi msikie.
Baby, tayarishe kuna matanga December.
Hapana.
Siku yenye anaenda kupush mtoto wangu ndiye anakufa hapo, ndio mnapata maiti yenu. Ununue tu maua mapema. She will be dead. Mungu tu ndiye anaweza mhurumia. You can't do anything about it. Hiyo nilisema kitambo.
Ndio mmefikia huko.
Hiyo imeisha. Ama hakuwa anataka anything, angeshika mimba. The moment alishika mimba yangu, that's when she fucked up. Kufa ndio mtakumbuka penye nilisema mtakuja hapa mkipanua hiyo midomo yenu na meno yenu nje. It will be too late. Nonsense. Hannah, if you really love your life, kama unajipenda na unajipenda zaidi, usijaribu kuguza mtoto wangu. We might not be on the same page, tunaweza kuwa tumeachana, tumekosana, but do not, usijaribu, do not hurt my kid. Wewe nizalie mtoto, kama hutaki mtoto utanipea, nitachukua. Utanipea mtoto nitachukua. That's all I can ask of you. Hizi mambo zingine zote zenye unakuja hapa, Unaanza kuongea ujinga, kunidhalilisha, kuongea ujinga, kufurahisha wanaume wengine wenye wananidhalilisha, wenye wananiingilia ni sawa. But do not, do not, do not, do not hurt my kid. Don't hurt my kid. Don't. Me, I know you very well. I know all your tricks. I know everything that you do. But don't play these tricks again. Alafu ukuje uniambie tu, oh, something happened to my kid. The last time ulienda OC, everything was okay. And I know everything was okay. Anyway, that's a story for another day. Sasa acha tungoje wenye wanazaliwa tusikie venye wanaitwa. Tusikie kama wanaitwa Kariuki. Tusikie kama wanaitwa Kariuki. Mwangi. Mokaya. Aja, watoto wangu wote wanaitwa Mogire, that's their last name. So Zarina Kemuma, Kemuma is my mom's name. So anaitwa Zarina Kemuma Mogire. Then Paisa anaitwa Baisa Eston Mogire. Sasa utasikia mwingine ameitwa Maina Kamau Njoroge. Utasikia mwingine ameitwa Maina Njoroge, Maina Kamau Njoroge, tushangae tushinde zinaanzia wapi. Anyway.
Hello,
Mm?
mambo Hannah,
Poa sana.
unaongea na Kolo.
Niko na namba yako, niambie.
Pole, labda nimekuamsha kwa usingizi.
Mm?
So niko live na a friend of mine.
A friend of mine, mwanamke mwanamume unafaa kupea dera. Usiseme tu ukweli. Si nilikuwa kwa hiyo live.
Haya, na mbona tumpe?
Mwambia move on. Mbona anataja taja watu wenye wanani gift? Yeah, gift mwanamke wake. Ai, watu wa move on. Mtu akiacha una move on.
Lakini si yeye ni baba mtoto, naambia baba mtoto wa move on.
Oh, Aisha. Mwambia move on. Oh, Aisha Phoenix. Kumbe anakuja kutoka nikigiftiwa. Move on sis bro. Move on. Ai. Ni nini wanataka? Mbona anakuja kutoka watu wenye wanani gift? Sasa hizo maneno zote ameongea. Sikuje kwa live yangu nikupe evidence. Anangoja amalize mkuje kwangu niwape evidence. Kamwambia mimba nilitoa. Azalishe huyu mwanamke ako na yeye. Sikia ako na kuma anaweza zaa. Aache
Nimemwambia ulitoa mimba akasema
mwambie aache kutufuatafuata. We need nothing to do with him. Siwezi kaa na mtu mwenye
Wewe na nani? Namfuata yeye na nani basi kama alitoa mimba? Namfuatia nini?
move on. Mbona anifungulia chai? Collins, mbona anifungulia chai na ame move on? Mimi umoja nimemfungulia chai.
hapana.
Sasa calling someone toxic and he's toxic. Na inafanya afungue chai. Move on. Move on. Eh, si watu wa move on. Kwani ni ngumu aje ku move on?
Lakini hawezi move on na wewe ni mama mtoto.
Ah, we Koro, I think imetosha, ulikuwa unamuulizia swali.
Mama mtoto wa nani?
Imetosha, utaenda kwa level yake then mtaongea wengine. Imetosha. Unaona? She is very unaona venye anaongea?
Tell him to move on.
Unaona venye anaongea? Rudi huku.
No, Hannah.
Utaenda kwa live yake.
Okay, Hannah. Okay, hold on, hold on, hold on, Hannah. I'm sorry.
Muulize kama alipata nguo.
I'm sorry. Let me end the call.
Nilitumana nguo Kisii. Muulize kama nguo zilifika.
Ati?
Ilifika kwa parcel manguo.
Achana, achana. I'll tell you how it got there.
Okay, Hannah, I'm sorry. Let me end the call. I'm sorry. Let me end this call.
Wacha tuendelee Koro. Mtaenda kwa live yake atawaambia. Oh, ndio hii. Thank God. By the way, mungekataa kabisa, mngesema nadanganya. Mngesema nadanganya, si nisingeipata ina ime. Unajua ukiwa umekasirika sometimes there's things that you cannot see. There's things that you cannot see, guys. Ukiwa umekasirika. Unaona, wacha nikuonyeshe hii picha ya kwanza ni ya kuonyesha tulikuwa tumepima. Inaonyesha iko positive hapo, unaona? Unaona? Unaona Koro?
Nimeona kweli kabisa.
Sasa wacha uone yenye tumepiga na yeye. Ndio hiyo mimi na yeye tumepiga tukiwa tumeishika. Unaona? Huyu mimi na yeye tumeshika, ameishika tumepiga. Kiwa Nakuru. Angalia zingine, sitaki nionyeshe kwa nduku alafu mtu aone picha mbaya or something, but huyo ni mimi na yeye. Ameshika. This is the same kit yenye ameshika na yeye tumepata hapa. Unaona?